Zetu za kutwa nzima. Katika ufunguzi, kwanza kabisa tutaanza na mada kuu ambayo ni namna ya mageuzi yanayoakisi masuala ya utawala bora na uhusishaji wa ustawi wa asasi za kiraia, ambayo itatolewa na Dr. Mohamed Makame. Baada ya hapo tutakuwa na mrejesho kidogo. Mwaka 2016 tulifanya tamasha kama hili. Kwa hivyo tutapata mrejesho kidogo kuhusu kazi zetu tulizofanya mwaka huo na namna zilivyofanikiwa. Hii itatolewa na mkurugenzi mtendaji wa ANGOZA. Baada ya hapo tutamkaribisha mwenyekiti wa The Foundation for Civil Society na yeye aseme machache, Profesa Ngowi, na baadaye tutamkaribisha mwenyekiti wa ANGOZA ili na yeye aseme machache na baadaye amkaribishe mgeni rasmi kwa ajili ya kutufungulia tamasha letu hili la 11. Basi kama tulivyosema, baada ya hapo itakuwa ufunguzi tumemaliza na mada zetu zitakuwa zinaendelea na warsha tofauti tutakuwa tunaendelea nazo. Kwanza tuanze na hili. Naomba nimkaribishe Dr. Mohamed. Dr. Mohamed ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu. Atatuelezea mada inayohusu namna ya mageuzi na yanavyoakisi masuala ya utawala bora na uhuishaji wa ustawi wa asasi za kiraia. Karibu Dokta.
Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Mwenyekiti wa ANGOZA, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi ya Foundation for Civil Society, Mheshimiwa Mjumbe wa Bodi for Civil Society, Mheshimiwa Mjumbe wa Bodi ya ANGOZA, waheshimiwa wote waliohudhuria hapa kutoka kwenye asasi za kiraia, washiriki wote, wanahabari, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii tumekutana tena hapa kwa mara nyingine, na kwa maana ya ukutano wetu tunatimiza leo miaka 11 ya mkusanyiko kama huu kwa ANGOZA. Mwaka jana pia tulikuwepo na nilipata bahati pia kushiriki, na kila mwaka tunaposhiriki tunakuwa na ujumbe maalum kuhusiana na harakati za asasi za kiraia na ushiriki wao katika masuala mazima ya uendeshaji na usimamizi, utoaji maoni, mawazo na mapendekezo ya mambo yote ambayo yanaendeshwa na taasisi zetu pamoja na serikali kwa ujumla. Mheshimiwa, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo hii kukutana hapa tukiwa wazima na kutupa uwezo wa kuwa na akili timamu za kuweza kujadiliana, kuambizana, kukosoana, kurekebishana na pia kupata nafasi ya kubadilishana mawazo na kubadilishana uzoefu katika tamasha letu hili. Kwa moyo wa dhati naomba kuchukua nafasi hii pia kukushukuru wewe kwa kuja kushiriki nasi na kuwashukuru wote walioshiriki hapa kwa kujitokeza kwa wingi. Idadi naona ni kubwa sana na inatia moyo. Na hili mheshimiwa linaonesha wazi ushiriki wetu asasi za kiraia na uimara wetu katika kazi tunazozifanya na majukumu yetu ya kila siku. Utangulizi wangu huu kama ulivyoelezewa utakuwa unaangalia zaidi katika nafasi ya mageuzi ya utawala bora na namna gani asasi za kiraia zinatoa ushiriki wake Na namna gani asasi za kiraia zinajaribu kulichukulia kwa makini kabisa swala la mageuzi haya ili kuleta ustawi ulio bora kwa jamii yetu ya Kizanzibari na nchi kwa ujumla. Nitaangalia kidogo masuala matatu ya msingi. La kwanza ni uwepo wa asasi zetu za kiraia. Pili, nitagusia dhana ya utawala bora pamoja na mageuzi yake. Tatu, nitaangalia ushiriki wa asasi za kiraia katika masuala haya ya utawala bora na namna gani zinavyoweza kutoa mchango mkubwa katika kuleta mabadiliko chanya katika kila nyanja za uendeshaji wa serikali. Na mwisho kabisa tutapata nafasi pia ya kujiangalia asasi, namna gani tunaweza tukachangia mawazo yetu na kutoa nguvu zetu katika maboresho ambayo yanapelekea au kuletwa na mageuzi haya ya utawala bora. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na washiriki wote, asasi zetu hizi hazijawa sio asasi za vichochoroni. Zimeanzishwa kwa kutumia taratibu za kisheria na zinaongozwa kwa misingi ya kisheria. Na kukutana kwetu katika mikusanyiko hii inatokana na sheria zile zile ambazo zimezipa nguvu asasi hizi kukutana, lakini pia kutoka katika katiba tunapata uwezo na uhuru wa kujumuika pamoja kuunda asasi hizi, na pia tunapata nafasi na uhuru wa kujadili na kutoa maoni yetu kwa vile katiba yetu ya Zanzibar mwaka 1984 kama ilivyofanyiwa marekebisho ya mwisho 2010 yanatupa nafasi hiyo ya kufanya majukumu yetu kwa ufanisi zaidi tukiwa tuna kinga ya sheria na kikatiba. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaangalia dhana ya utawala bora kutoka katika maana yake, na hapa tunakuta tunaweza tukawa na tofauti za maana ya utawala bora, lakini kwetu sisi utawala bora tunajaribu kuutizama katika mwelekeo mzima wa maslahi ya taifa kwa ujumla wake, ule utawala ambao unaweza kusimamia misingi ya uendeshaji, uimarishaji wa sheria, mifumo ya kisheria, uwajibikaji, ufanisi, uwazi, usawa, ushirikishwaji pamoja na mambo mengine ambayo yatakuwa yanaleta maslahi mapana ya jamii zetu kwa ujumla. Mageuzi haya ya utawala bora yamekuja katika wakati muafaka, na asasi zetu zinapata fursa ya moja kwa moja kushiriki katika mageuzi haya, kwa vile ndizo ambazo zinajaribu kuanzia chini kutoa mapendekezo yao katika kuboresha na kubadilisha maeneo mbalimbali ambayo kimsingi ndiyo yanaenda kutengeneza dhana nzima ya utawala bora. Tukiliangalia hilo, asasi zetu zina mchango mkubwa sana na zinafanya kazi kwa pamoja usiku na mchana katika kuhakikisha kwamba serikali pamoja na taasisi nyingine zote zinashiriki kwa pamoja kutoa maana halisi ya utawala bora katika kuleta maendeleo kwa jamii yote kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, juhudi kubwa zimeelekezwa katika uundaji na uwezeshaji wa taasisi zilizo huru zinazowezeshwa na kuzingatia katiba na sheria na uwezo wa kutekeleza majukumu yake kwa uadilifu na mashirikiano. Nimezungumza katika maelezo yangu ya awali kwamba uwepo wetu unatokana na sheria. Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2010 imetoa nafasi ya kuunganisha mawazo mawili makubwa, la utawala bora kwa upande mmoja, Kuangalia misingi ya utawala bora na namna gani misingi hii inaweza kusimamishwa na kuimarishwa pamoja na kufanyiwa kazi. Lakini kwa upande mwingine, katiba hii pia inaangalia matokeo ya utawala bora katika kuangalia swala zima la ukuzaji wa uchumi na upunguzaji wa umasikini. Na ndio maana katika mazungumzo yetu wakati wote tunapokutana tunajaribu kuangalia jinsi dira ya maendeleo ya Zanzibar Vision 2020 inavyoakisi mabadiliko na mageuzi ya utawala bora pamoja na mikakati yote ambayo iliwahi kutengenezwa kuanzia mwaka 2001, mkakati wa mpango wa upunguzaji wa umasikini Mkuza 1, namba 2, pamoja na sasa tupo katika Mkuza namba 3, ambayo yote kwa pamoja inaangalia swala zima la utawala bora na jinsi gani masuala haya ya misingi ya utawala bora yanaweza yakaleta ufanisi katika kubadilisha viwango na ustawi wa maendeleo ya watu wote. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na washiriki wote, tunapozungumza swala la dhana ya utawala bora na mageuzi yake, tunajaribu kuangalia maeneo hayo makuu kwenye misingi ya utawala bora yenyewe, lakini namna gani misingi hii ya utawala bora inaweza ikaleta mageuzi ya kiuchumi na kuweza kumfanya kila mtu aweze kukidhi maisha yake na kufikia lengo lililowekwa na serikali la kuwa na uchumi wa kati. Asasi za kiraia zimeshiriki katika mambo mbalimbali kwenye maboresho na mageuzi ya utawala bora, na ushiriki wao umepelekea mabadiliko makubwa pamoja na mafanikio. Nitajaribu kugusia tu kwa ufupi ili baadaye tupate fursa ya kuja kujadiliana, kuzungumza kwa upana zaidi maeneo ambayo asasi zetu yanaleta maboresho na maeneo ambayo kwa kiasi kikubwa yameonekana kupata ufanisi na mafanikio yaliyo mema. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na washiriki wote, mageuzi ya utawala bora kama yalivyotolewa kipaumbele katika dira ya maendeleo ya mwaka 2020 ni kukuza uchumi na kupunguza umasikini. Na mikakati ambayo imewekwa mahususi kwa ajili ya kuboresha ustawi wa jamii kwa ujumla. Katika swala hili la uchumi, mabadiliko mengi yametokea. Tukiangalia tunaweza kukuta kuna miongozo mingi iliyopitishwa, sera pamoja na sheria ambazo zinaakisi maendeleo ya jamii pamoja na maendeleo ya nchi kwa ujumla wake. Kwa mfano, miaka ya karibuni sheria mbalimbali zimepitishwa. Tukiangalia sheria za kodi sheria za rufaa za kodi, marekebisho ya sheria kwa bodi ya mapato, sheria za ushuru na stamp, sheria za ushuru wa bidhaa, pamoja na sheria nyingine ambazo zinasimamia masuala mazima ya kiuchumi ili kuweza kuweka mustakabali mzuri wa uendeshaji wa taasisi zetu, lakini vile vile mustakabali mzuri wa uendeshaji wa shughuli zetu za kiuchumi ambazo mwisho wake ni kuletea tija bora kwa wananchi mmoja mmoja pamoja na serikali kwa ujumla. Kuna mipango madhubuti ya kunyanyua mfumo wa kibiashara pamoja na maboresho makubwa yamefanyika katika nyanja za umiliki na utumiaji wa ardhi, utoaji leseni za kibiashara, uendeshaji wa mashirika na makampuni pamoja na mifumo ya ushirikishwaji wa taasisi binafsi katika utekelezaji wa shughuli za umma. Na hapa napo kuna sera pamoja na sheria mbalimbali ambazo zimepitishwa. Tunazungumzia kwa mfano sera inayosimamia masuala ya chakula, dawa na vipodozi, sheria zinazosimamia na sheria za utoaji wa leseni za biashara, sera na sheria inayosimamia masuala ya mashirika, kampuni, Pamoja na sheria ambazo zinasimamia ushiriki wa taasisi binafsi katika masuala mazima ya umma, Public Private Partnership Act. Mheshimiwa mgeni rasmi, ikumbukwe pia mageuzi haya ya utawala bora Zanzibar yamewekezwa katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi, hivyo kuangazia masuala mazima ya namna gani mtu mmoja mmoja anaweza kushiriki katika ufanyaji kazi na kupata ujira stahiki bila ya kupata bughudha. Katika mpango wa kwanza wa kupunguza umaskini, serikali ilichukua bidii baada ya kupata mapendekezo mengi kutoka kwa asasi za kiraia kubadilisha mifumo ya ajira na kutengeneza sheria mpya tano ambazo zinasimamia maslahi ya wafanyakazi, lakini vile vile zinaweka mahusiano bora baina ya waajiri na waajiriwa, na pia zinaweka ustawi mzima wa maendeleo ya mfanyakazi hata pale anapostaafu. Sheria hizi zote zimeundwa kwa ajili moja tu ya kujaribu kubadilisha maisha ya kila mmoja wetu na kuweza kutoa manufaa yaliyo bora wakati wa utendaji kazi zake, lakini hata baada ya kustaafu. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na washiriki, asasi pia zimejumuika kwa pamoja katika kuhakikisha masuala ya nguvu za serikali na utendaji wake zinafikishwa katika nyanja au ngazi za chini. Tunazungumzia swala la ugatuzi ambao umeleta mageuzi ya utawala bora yenye dhamira ya kuanzisha mfumo wa uhaulishaji madaraka na ugavi wa matumizi ya rasilimali kutoka serikali kuu kwenda katika ngazi za serikali za mitaa. Kwa uwezo wetu kwa pamoja, asasi za kiraia tumeweza kutoa mapendekezo ambayo serikali ilipokea na kubadilisha sheria zilizokuwepo na kutunga sheria mpya za mitaa pamoja na sheria mpya za tawala za mikoa. Sheria hizi zimeleta mageuzi makubwa na hivi sasa tunaona kuna mabadiliko makubwa ambayo yanatokea kwa serikali kupunguza nguvu zake na uwezo wake kupeleka katika serikali za mitaa ili kuweza kuleta ufanisi mpana wa utekelezaji wa sera pamoja na malengo ya ukuzaji uchumi kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hivi sasa ugatuzi huo umefanywa katika serikali za mitaa ambapo kwa kuanzia tumeanza na sekta tatu kubwa ikiwemo afya, kilimo pamoja na elimu. Tayari kuna afisi mbalimbali za serikali za mitaa zimeanza kushughulika na masuala hayo, na hii inaonekana wazi kwamba mabadiliko na mageuzi yaliyotokea katika misingi ya utawala bora yameanza kuonekana matunda yake. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na washiriki wote, swala la utawala bora pia linaangalia zaidi katika usimamizi wa haki. Na katika kufanya hivyo, serikali pia imepokea malalamiko kutoka kwa asasi mbalimbali waliokuwa wakipaza sauti zao na kupiga kelele katika mapungufu yaliyokuwepo kwenye taratibu zetu za kimahakama pamoja na mahakama zenyewe. Na serikali imelisikia hilo na kufanya maboresho makubwa katika mfumo wa utoaji haki katika masuala ya jinai, lakini pia kuangalia mfumo bora wa utoaji haki katika masuala mazima ya kijamii. Tumeona kuanzia mwaka 2002 mabadiliko yametokea kwa kuanzishwa kwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ambayo nayo pia imeendelea kupata nguvu, kupewa nguvu kutokana na utungwaji wa sheria mbalimbali, na karibuni 2010 imepitishwa tena sheria nyingine ya kuipa uwezo afisi hii ya kuweza kufanya kazi zake kwa ufanisi. Awali majukumu ambayo afisi ya mkurugenzi wa mashtaka yanatekelezwa yalikuwa yakitekelezwa na taasisi kuu ya polisi, na hivi sasa tunaona mgawanyo ule wa utendaji kazi umeleta mafanikio makubwa. Mbali na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na washiriki wote, mageuzi makubwa pia yamefanywa katika mahakama zetu kwa kuzipa uwezo kwa kuajiri au kupata watendaji wakuu wa mahakama hizo Majaji wameongezwa, mahakimu wameongezwa, idadi ya mahakama nazo zimeongezwa. Tumeona pia katika kipindi hiki maboresho makubwa yamefanywa katika majengo. Kuna majengo mapya yaliyotengenezwa, lakini pia kuna maboresho makubwa katika majengo ya awali ambavyo hivi sasa tunaweza kuona namna gani utekelezaji wa majukumu ya utoaji haki yakifanywa kwa ufanisi zaidi. Karibuni tumeshuhudia mabadiliko makubwa katika sera na sheria za kuhifadhi haki za watoto pamoja na maslahi yao. Mabadiliko haya yametokana na kuja kwa sheria mpya ya watoto ya mwaka 2011, lakini pia kuanzishwa kwa mahakama ambayo inasimamia masuala ya watoto. Na kwa vile Zanzibar tumekubikwa katika tatizo kubwa la uvunjaji wa haki za watoto pamoja na maslahi yao, serikali baada ya kusikia kilio cha asasi za kiraia imeelekeza nguvu zake kubwa sana katika uboreshaji wa utoaji wa haki kwa watoto pamoja na uwekaji wa maslahi mazuri na ustawi wa watoto kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabadiliko haya pia yameangalia maeneo mazima ya utumishi wa umma, na hapa ndiyo hasa tunapoangalia kama utawala bora umefanikiwa au haujafanikiwa, kwa sababu eneo hili ndio eneo ambalo hasa linatoa wasimamizi wa kushughulikia masuala yote ya utawala bora. Tunapolalamika huwa tulalamika serikalini, lakini serikali inaweka mikakati yake na mipango yake kwa kutumia watumishi wake kutekeleza yale malengo yaliyowekwa. Serikali pia imefanya maboresho katika maeneo haya. Leo hii tunafurahi kuwa na naibu katibu mkuu ambaye amekuja kushuhudia kitu gani tunafanya, na pia tutapata kumsikia anatueleza nini. Yeye anatoka katika wizara ambayo ndio inahusika zaidi na usimamizi na udhibiti wa masuala haya ya utawala bora, na maeneo hayo vile vile tumeona yamepata mabadiliko makubwa. Tumeona sheria za utumishi wa umma zimepewa nguvu pamoja na maeneo mengine ambayo sasa hivi tunasimamia maelekezo pamoja na vigezo vilivyowekwa na sera zetu na sheria zetu katika kudhibiti mienendo ya watendaji pamoja na kuwawajibisha pale ambapo patakuwa na kasoro. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na washiriki wote, nisisahau pia kugusia swala la udhibiti wa utendaji wa kazi zetu na majukumu yetu ambayo pia utawala bora nao umeangalia kwa upana wake. Mageuzi ya utawala bora yameanzisha mikakati mahususi kabisa katika kuandaa mipango iliyo imara ya kuweza kusimamia na kudhibiti mambo yote ambayo yanastahiki kusimamiwa kwa kuleta maendeleo kwa wananchi, sio tu katika masuala ya utumishi wa umma, lakini hata katika mambo mengine. Tunaona uanzishwaji wa Tume ya Haki za Binadamu. Tunagusia pia uboreshwaji wa mamlaka mbalimbali kama mamlaka ya kuzuia, ya kupambana na rushwa na uhujumu uchumi, mamlaka ya kusimamia maadili ya viongozi wa umma, mamlaka nyingine kadhaa ambazo kazi zake hasa ni kuangalia namna gani utendaji unafanyika kwa ufanisi, na pale ambapo patakuwa na kasoro au utelezaji au uzoroteshaji wa makusudi, mamlaka hizi zimepewa nguvu za kuchukua hatua na kumwajibisha yoyote ambaye atashiriki katika uzoroteshaji huo. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni na washiriki wote, nimalizie katika kuangalia asasi zetu, mchango wake na kitu gani kinaweza kafanya katika uboreshaji wa utawala bora na pia uimarishaji wa asasi zenyewe. Katika kuboresha utawala bora nchini, bado asasi zetu zina kazi kubwa za kufanya. Yumkini kwamba Hazijaweza bado kufanya kile ambacho kinatarajiwa, kinatazamiwa kufanywa. Inawezekana ni kwa sababu ya uwezo wake au changamoto ambazo zinakumbana nazo. Na kutokana na hayo ndio maana tunapata kujumuika katika mikusanyiko ya aina hii na kuweza kujadiliana kwa pamoja na kuangalia namna gani tunaweza tukapata uwezo zaidi na namna gani tunaweza tukajikita zaidi katika kuhakikisha kwamba yale tunayoyafanya tunayafanya kwa ufanisi mkubwa. Nimefurahi pia kuona ushiriki wa Foundation for Civil Society leo hii kwa sababu kwa nafasi yao wanatoa mchango mkubwa kwa kutoa uwezo au kutuwezesha kutupa uwezo wa kiutendaji asasi zetu pamoja na kutupatia misaada mbalimbali ili tuweze kufanya majukumu yetu kwa ufanisi zaidi. Katika mkusanyiko wetu huu wa siku mbili, ningewaomba washiriki wote kutumia nafasi hii kuangalia namna gani tunaweza tukashawishi watunga sheria, mahakama, vyombo vya habari pamoja na taasisi nyingine za kiserikali ziweze kutumia fursa hii ya mageuzi ya utawala bora katika kutujengea uwezo, lakini vile vile katika kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Kuimarisha mifumo ya uboreshaji wa uwazi, utekelezaji wa sheria, kanuni na mifumo za taratibu zetu tulizojiwekea. Pia kufungua mijadala na serikali kwa lengo la kuimarisha uboreshaji wa utawala bora na kutoa nafasi kwa asasi za kiraia kuweza kushiriki kikamilifu katika azma ile ile ya kushiriki utekelezaji wa majukumu ya serikali. Kuangalia pia namna gani asasi za kiraia zinaweza kuchangia uwepo wa uwazi, uwajibikaji, utawala wa kisheria, ushirikishwaji, usawa, uadilifu ili tuweze kupata tija ambayo tunaitarajia. Kwa misingi hiyo basi, ninaamini ushiriki wetu, busara na hekima zetu tulizonazo tutazitumia kikamilifu kutumia siku hizi mbili kuweza kujadiliana, kujifunza, kushauriana, kubadilishana mawazo na kubadilishana uzoefu ili tuweze kutumia mageuzi haya ya utawala bora kujiimarisha zaidi na kutoa mchango chanya katika mageuzi ya kiuchumi ambayo tunayatarajia. Aidha, napenda kutoa wito na kuwaomba viongozi wote kutoka katika mihili yote ya serikali pamoja na jamii kwa ujumla kuziona asasi za kiraia kama sehemu ya dola na jamii kwa ujumla, na kwamba zinapaswa kupewa fursa ya kushiriki katika mageuzi haya. Ushirikishwaji na kusaidiwa ili kuboresha utendaji wao na kuhakikisha kwamba ushiriki wao unafanywa kikamilifu kwa kuimarisha misingi ya utawala bora na hatimaye kuweka ustawi bora wa kiuchumi kwa nchi kwa ujumla. Ombi langu kwa wanajamii na wanaasasi wote, tuelekeze zaidi utoaji wa elimu na kupashana habari katika masuala haya ya utawala bora na ushirikishwaji wetu katika mambo na mipango yote ya serikali, kwa vile tunafahamu kwamba serikali inatoa nafasi ya ushiriki wa kila mmoja katika utoaji wa maamuzi pamoja na utekelezaji wa majukumu yake. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaamini kuwa utawala bora ni muhimu kwa ajili ya kuhakikisha mazingira mazuri katika sekta binafsi na kuongeza ufanisi bora katika utoaji wa huduma. Ni muhimu kwa sekta ya umma ambayo ina uwezo wa kukidhi mahitaji ya kimsingi ya watu, kuweka mifumo muhimu ya kukuza uchumi, maendeleo na kuongeza uwazi zaidi. Mageuzi yaliyotokea katika utawala bora pamoja na dhana nzima ya utawala bora iwe chachu ya kuleta maslahi mapana kwa watu wote na kuifanya Zanzibar iwe sehemu ya kufurahia na kujivunia kuishi. Baada ya kusema hayo, napenda kuwashukuru wote kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Dr. Mohamed Makame kwa yote yale ambayo umetuelezea leo hapa. Nadhani tumekumbushwa kilichotuleta hapa leo. Sasa kauli mbiu ya mwaka huu katika tamasha letu ni msingi ya utawala bora, ndiyo kuu ambalo tutalizungumza katika tamasha letu hili. Lakini kabla ya kufikia huko, hebu tujikumbushe katika tamasha la 10, kwa sababu hili ni la 11. Katika tamasha la 10 tulifanya nini? Naomba nimkaribishe mkurugenzi mtendaji wa ANGOZA ili atupitishe kidogo katika hilo. Karibu Mwalimu Hassan.
Ndugu mgeni rasmi, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Nchi, Katiba, Sheria, Utawala wa Umma, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ndugu mwenyekiti wa ANGOZA, ndugu viongozi wa The Foundation for Civil Society, ndugu Adil, mjumbe wa kamati tendaji ya ANGOZA, ndugu mgeni rasmi, nizungumze machache tu ambayo kwa sababu wengi walokuja, wale waliowahi kuja mapema kutizama ile clip ilionyeshwa hapo, wamejikumbusha mengi ambayo tuliyazungumza katika tamasha lililopita. Sasa niseme machache. Katika tamasha lile kuna mambo ambayo makubwa yalikuwa mawili ambayo yalikuwa ni kilio kikubwa, ukiacha na haya mengine, lakini kilio kikubwa ilikuwa katika mambo mawili. La kwanza lilikuwa linahusiana na ule asasi kujishughulisha zaidi katika masuala ya sera na sheria. Bado ushiriki wetu ulikuwa mdogo, tunahitaji kubadilika kuona kwamba tunashiriki kikamilifu. Na la pili lilikuwa kilio cha kuanzishwa kwa baraza la asasi za kiraia. Haya ndio yalikuwa makubwa mawili, yalikuwepo na ya mambo mengine. Sasa nianze kwa yale ambayo kutokana na tamasha tulilokubaliana yaliyoanza kufanyiwa kazi. Kwa upande wa hili kubwa la mwanzo, hili linalohusiana na masuala ya asasi kujipanga vizuri ili kuona kwamba zinashiriki kamilifu katika masuala ya sera na sheria. Hili kwa kweli na sisi lilitugusa, na baada ya tamasha tulikaa asasi za kiraia, tuliitisha mkutano kwa asasi za kiraia, tukasema hebu tujipangeni tuone tutalishughulikia vipi. Katika mkutano huo ilitusaidia kuweza kuunda jukwaa la asasi za kiraia lenye uwakilishi kulingana na sehemu mbalimbali. Kwa hivyo mwanzo wengine wakawa na mawazo tuunde jukwaa lenye washiriki 20, wengine wakasema washiriki wengi, lakini baadaye tukakubaliana basi angalau tuanzie na washiriki 12. Kwa hiyo tumeliunda hilo jukwaa. Washiriki wengi, washiriki walikuwa 12, wawili wametoka Pemba na 10 Unguja, na hao Unguja wametoka katika sehemu mbalimbali na wenye taaluma mbalimbali. Na niseme tu kwamba jukwaa hilo limeshaanza kufanya kazi, na kwa kuanzia limeshaanza kufanya kazi sera mbili. Sera ya kwanza inahusiana na idadi ya watu, population policy, ambalo Tume ya Mipango walikuwa wanahitaji mchango wetu wa asasi za kiraia. Zamani ilikuwa ukihitajika mchango wa asasi za kiraia inachukua muda kuweza kuupata ule mchango. Unaweza kukuta watu wawili watatu wanautoa, lakini sasa hivi tumejenga utaratibu ni kwamba asasi chungu nzima zinapata nafasi kwamba tunaweza kuwaeleza kutaka yale maoni yao kupitia katika njia mbalimbali. Kwa sababu sasa hivi ANGOZA tumeshajiimarisha, tunatumia web, Facebook, tunatumia Twitter kuchukua mawazo kutoka kwa asasi mbalimbali. Kwa hivyo platform hiyo ikakaa, ikajadili, ikakusanya, alafu baadaye ikaitengeneza vizuri na tukawasilisha Tume ya Mipango. Na Tume ya Mipango kusema kweli wamefurahia.
Wameona, tumeona sasa hivi asasi zimeanza kubadilika. Na sera ya pili ambapo ndugu mgeni rasmi najua kwamba sasa hivi sera ya utawala bora iko katika kufanyiwa mapitio, ndio kwanza tunajipanga. Sasa tulipolisikia hilo tukasema na sisi kwa sababu tayari platform yetu tumeshaiunda, tukaanza kuichukua ile sera, tukaitoa kopi, tukaigawanya kwa washiriki mbalimbali ili kupata maoni yao. Na nikwambie tu ndugu mgeni rasmi, tumeshajipanga. Kwa hivyo itakapokuja ile task force kusema kwamba ipate mawazo kutoka sasa kiraia, kwa kweli mawazo mengi na ya msingi mtaweza kuyapata, sababu tayari tumeshaanza kujipanga kupitia platform yetu. Sasa hilo ndo kubwa lililokuwa kilio katika tamasha lililopita. Sasa katika mambo mengine ambayo yale tulikubaliana katika tamasha lililopita ilikuwa masuala ya kujengewa uwezo. Na hili kupitia mradi wetu tunafadhiliwa na Foundation for Civil Society, mradi wa sera, tunaendelea kuwajengea uwezo na asasi 50 tunaendelea nazo, 30 kutoka Unguja na 20 kutoka Pemba, na sasa hivi wako vizuri tu. Juzi walikuja watu kuwafanyia tathmini, basi walipotoa ule mrejesho wanasema kwa kweli sasa hivi naona asasi za kiraia Zanzibar zinabadilika kwa kweli, kuona kwamba wamekuwa vizuri katika masuala haya. Kwa hivyo tunaendelea katika hili eneo la kujenga uwezo, tunaendelea nao, na pengine kwa sababu ile tamasha lilifanyika mwaka jana, mwaka mmoja pengine ni muda mdogo kuweza kuyapata matunda yaliyokuwa mengi, lakini kwa kweli tunapiga hatua. Na eneo jingine ni kwamba mahusiano yetu na washirika wa maendeleo tunahitaji ya kuhimizwa. Ililalamikiwa kwamba kwa kweli yako kidogo. Sasa niseme tu kwamba hili tumezungumza na watu wale wanaofadhili mradi wa EU ZANSAP, na wao kwa kusema kweli wameweza kusaidia katika zile program zao, ndo kwanza wana kwa sababu kuna component yanayozungumza masuala ya ruzuku, tayari wameshatoa ile call for proposal, na katika concept mwanzo mwanzo kuandika concept, asasi nyingi zimeitikia hiyo wito, na katika wengi walioitikia baadhi yao wameshajulishwa kwamba katika concept zao zimeweza kufanikiwa, kwa hivyo zinaendelea katika hatua ya pili ya kukamilisha. Kwa hivyo tuko katika tunajisogeza karibu sana kuimarisha mashirikiano yetu baina ya wadau mbalimbali wa maendeleo. Sasa tukiachia foundation ambayo yanaendelea kukua kila siku, yako vizuri mashirikiano yetu na wadau wengine tunaendelea kuwatafuta. Na jingine ni kwamba utafiti ulioelezwa katika tamasha la lililopita la 10 ulitolewa ripoti, lakini ikawa kidogo kulihitajika kufanyika utafiti wa kina, kwa sababu ile ripoti ilikuwa maelezo coverage yake ilikuwa haikuwa ya kutosha. Bahati nzuri wenzetu foundation walisikia hilo na waliweza kufanya utafiti kujua ile hali ya asasi za kiraia Zanzibar, na kesho tumejipanga katika miongoni mwa katika hii ratiba itaweza kuwasilishwa hiyo ripoti. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo baadhi ya mambo ambayo yamefanyikiwa, yamefanywa kazi na kufikia katika hatua nzuri. Kuna mambo ambayo yako katika pipeline, niseme hili la kuanzishwa kwa baraza. Kwa kushirikiana na wenzetu wa mradi wa ZANSAP tumekuwa tunawasiliana na wizara husika kuona tutalifanyia kazi vipi. Katika mawazo ya mwanzo tusema basi kuna haja ya kuunda timu ya idadi ya watu sawa sawa kutoka sasa za kiraia na wengine kutoka katika serikalini, ili tuanze kulifanyia hili, tuone kwamba hili baraza linaundwa. Katika mawasiliano yetu na wizara husika tumefikia hatua hiyo, na nina imani kwa sababu leo mwenyewe naibu katibu mkuu yupo hapa, ataweza kulichukua hili na kasi ya mara hii itakuwa kubwa, iwe katika kipindi kifupi tuone kwamba hili jambo linaweza kufanyiwa kazi. Na kwa upande wa sheria sasa za kiraia bado kilio chetu kuweza kuona kwamba inayofanyiwa kazi ni miongoni mwa mada ambayo ilizungumzwa katika tamasha iliyopita. Tukasema kwamba sheria hii imeshapitwa na wakati na inahitaji kufanyiwa kazi, na hili limeanza kufanyiwa kazi na wizara, lakini bado mchakato wake unakwenda kidogo kidogo.
Sasa tukasema na hili tulihimize na tunaendelea kulihimiza. Kwa hivyo tuna imani kwamba mara hii linaweza likaweza kufikia pahala pazuri. Kama nilivyosema mwanzo kwamba mwaka mmoja ni kipindi kifupi, kwa hivyo kuna baadhi ya mambo tayari matunda yake tumeweza kuyaona na mengine tutaendelea kuyaona kadri ya muda unavyokwenda. Baada ya hapo naomba kuwasilisha.
Tunakushukuru sana mkurugenzi mtendaji wa ANGOZA kwa kutukumbusha na kutuambia maendeleo tulipofikia katika kazi za asasi za kiraia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea na shughuli zetu na ndugu wanaasasi wote. Sasa hivi naomba nimkaribishe mwakilishi kutoka The Foundation for Civil Society, mwenyekiti wa board Profesa Ngoi aseme machache tafadhali, karibu.
Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Ndugu wafanyakazi wa serikali kutoka idara mbalimbali, ndugu wanaazaki, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Kwa niaba yangu, kwa niaba ya wajumbe wa bodi ya foundation na management ambao baadhi yao wako hapa, naomba niseme yafuatayo. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa uhai na kutuwezesha sote kukutana hapa leo. Lakini pia nikushukuru wewe mgeni rasmi kwa kuweza kushiriki nasi katika tamasha hili la Azaki hata kama linafanyika mwisho wa wiki. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani unajali na kutambua mchango wa Azaki nchini. Ninafahamu wengi wenu mnaifahamu The Foundation for Civil Society hasa kupitia ruzuku tunazotoa. Hata hivyo, kwa faida ya wale ambao ni wageni, Foundation for Civil Society ni asasi huru iliyoanzishwa Tanzania mwaka 2002 na kuanza shughuli zake rasmi mwaka 2003 ikiwa ni taasisi yenye dira ya kuchangia maendeleo endelevu kupitia kuimarisha uwezo wa asasi za kiraia nchini Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, The Foundation inafanya kazi nchi nzima kwa maana ya Tanzania bara na visiwani, na visiwani inafanya pia Pemba na Unguja, katika kuhakikisha kwamba asasi za kiraia zinakuwa chachu kwenye michakato ya maendeleo yenye kulenga katika mabadiliko kwa wananchi. Pamoja na ruzuku za kawaida zinazotolewa, The Foundation imetenga fedha mahususi kwa ajili ya Azaki za Zanzibar ili kuziwezesha kuchangia katika shughuli za kuhamasisha wananchi kushiriki katika michakato mbalimbali ya kimaendeleo. Ndugu mgeni rasmi, tuko hapa leo kwa kuwa Foundation for Civil Society kwa kushirikiana na mwavuli wa asasi za kiraia Zanzibar tumeendelea kutekeleza mradi wa kuimarisha uwezo wa asasi za kiraia Zanzibar. Mradi huu kwa miaka miwili umejikita katika kuimarisha stadi na uwezo wa asasi katika kuleta ushawishi na mageuzi ya kisera kwa lengo la kuleta mabadiliko endelevu. Ndugu mgeni rasmi, kupitia mradi huu Azaki zimeongeza ujasiri na uhodari katika kubuni na kutekeleza miradi yenye kuleta mabadiliko ya kisera katika jamii. Mradi huu pia umewezesha kuimarika kwa umoja na mshikamano miongoni mwa asasi za kiraia Zanzibar kupitia mikutano ya tafakari ya kila mwezi ya mwenendo wa sekta ya Azaki. Asasi pia zimeweza kujumuika na kubuni miradi ya pamoja ya ushawishi wa sera. Aidha, tamasha la asasi za kiraia la mwaka jana 2016 lilileta kwa pamoja takribani viongozi wa asasi 130 na wadau wa maendeleo ikiwemo serikali na wanazuoni, Wajumbe wa tamasha walipata wasaa wa kujadili kwa kina ustawi wa mambo ya msingi katika kupelekea ustawi wa jamii sambamba na kubaini maeneo yenye kuhitaji ushawishi wa kisera katika uendeshaji wa asasi za kiraia Zanzibar. Ndugu mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kuwapongeza sana mwavuli wa asasi za kiraia Zanzibar na mshauri mwelekezi wa asasi Bi Salma Maulid, anastahili makofi hayo, kwa jitihada nzuri za kufanikisha mradi huu pamoja na kufanikisha tamasha la asasi za kiraia la mwaka 2016. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio na pongezi hizi, bado jitihada zaidi zinahitajika katika kuimarisha sekta ya asasi ya Azaki Zanzibar. Utafiti uliofanywa na The Foundation kwa kushirikiana na The Economic and Social Research Foundation ESRF mwaka 2016 umebaini changamoto kadhaa zinazoikabili sekta ya Azaki Zanzibar, ikiwemo ukosekanaji wa mbinu endelevu za utunishaji wa mfuko wa rasilimali na hasa rasilimali fedha, uhaba wa vitendea kazi, ukosefu wa ubunifu pamoja na uhaba wa watendakazi. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuzingatia haya, The Foundation for Civil Society kwa kushirikiana na washirika wake wa maendeleo imeongeza muda wa mradi kwa kipindi cha miaka miwili ijayo 2018 2019. Katika awamu hii mpya ya mradi, jitihada zitaongezwa katika kuimarisha utekelezaji kwa vitendo wa stadi za ujuzi zinazopelekea ushawishi wa kisera sambamba na kuendeleza jitihada za kuimarisha ustawi wa sekta ya asasi za kiraia Zanzibar. Ndugu mgeni rasmi, nitumie fursa hii kuwakaribisha sana wote katika tamasha la asasi za kiraia la mwaka huu 2017 ambalo litatuwezesha kutafakari kwa kina misingi ya utawala bora na ustawi wa asasi za kiraia Zanzibar. Nichukue nafasi ya pekee kutoa shukrani zangu za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ushirikiano wa karibu pamoja na ushiriki wao katika matamasha ya asasi za kiraia Zanzibar kwa kipindi chote kuanzia tamasha la kwanza hadi sasa ambapo tunakuwa na tamasha hili la 11. Ndugu mgeni rasmi, mwisho nishukuru tena wewe binafsi kwa kujitoa kuwa nasi leo na kwa kuwa tayari kufanya kazi na Azaki hapa Zanzibar. Nipende pia kuwashukuru sana watu wote walioshiriki katika kufanya maandalizi ya tamasha hili, na ninaamini kuwa sote tutaondoka hapa tukiwa tumejifunza masuala muhimu ya utawala bora na ukuaji wa Azaki. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, naomba sasa usimame na ufanye ufunguzi rasmi wa tamasha letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sasa tunakushukuru sana, lakini mgeni rasmi, kwanza tunakuomba usisimame. Atasimama kwanza mwenyekiti wa ANGOZA, baada ya hapo ndio tena utakuja kusimama wewe ili utufungulie rasmi tamasha letu. Sasa naomba nimkaribishe mwenyekiti wa ANGOZA, baadaye yeye ndo atamkaribisha mheshimiwa mgeni rasmi ili aweze kutufungulia tamasha letu rasmi. Karibu Biasha.
Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, wajumbe wa bodi ya shirika la The Foundation for Civil Society ikiongozwa na mwenyekiti wake Profesa Ngoi, wawakilishi ani management ya wakilishi wa wafanyakazi wa The Foundation for Civil Society, wawakilishi wa bodi ya ANGOZA ikiongozwa na Bibi Abeda Rashid Abdallah, viongozi wa ANGOZA, bila kumsahau mtaalamu wetu Bibi Salma Maulid, Waandishi wa habari, wanazaki wenzangu, ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Ninaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutuwezesha leo kukutana hapa katika ukumbi huu wa Ocean View kwa ajili ya kushiriki katika tamasha letu la 11 la Azaki za Kiraia. Pili, sina budi kukushukuru wewe mgeni rasmi kwa kukubali mwaliko wetu na kuwa nasi hii leo. Tatu, nashukuru wawakilishi wa board na management ya The Foundation for Civil Society kwanza kwa kutusaidia kuandaa tamasha hili kwa kutupa taaluma na pia kutuwezesha kirasilimali na pia kuwa nasi hii leo. Tunasema asanteni sana. Lakini pia nne, nashukuru wanawazaki wenzangu wa maafisa wanaotoka katika serikali, watu wanaotoka katika vyama vya wafanyakazi na wale waalikwa wote. Nasema asanteni sana. Bila kuwepo nyinyi, bila kuja nyinyi, tamasha hili lisingeweza kufanikiwa kama hivi mlivyokuja kwa wingi wenu. Nasema kuwa naomba kuwakaribisha katika tamasha letu hili la Asaki tukiwa miongoni mwa wadau wakubwa wa maendeleo ya nchi yetu. Itakumbuka kuwa mwaka jana 2016 tulikuwa na tamasha kama hili ambalo likizungumzia ustawi wa Zanzibar, dhima ya asasi za kiraia. Dhamira ya tamasha hilo ilikuwa ni asasi za kiraia kujitathmini na kujadili kwa kina dhima yetu katika kuleta ustawi wa Zanzibar. Ndugu mgeni rasmi, mengi kati yaliyoajiri katika tamasha iliyopita yameweza kufanyiwa kazi, ambalo mwenzangu mkurugenzi mtendaji alieleza. Kwanza ilizungumzia masuala ya namna gani ambavyo asasi za kiraia tunavyoweza kushirikiana na wadau wa maendeleo, na mifano miwili imetolewa. Kwanza, asasi za kiraia zimeweza kushiriki kuomba ruzuku kwa kupitia shirika tunaitwa la EU, na asasi nyingi ambazo zilizoomba zimeweza kuitwa tena kwa ajili ya kuendelea kuandika mradi. Kwa hivyo hiyo tumeweza kufanya kazi ambalo mkurugenzi amesema. Lakini pia kama mlivyomsikia mwenyekiti wa board ya The Foundation for Civil Society, itaendelea kuzisaidia asasi za kiraia za Zanzibar katika kuwapatia utaalamu na ruzuku ili tuweze kufanya vizuri zaidi katika shughuli zetu za asasi. Sema asante sana The Foundation for Civil Society kwa kuonesha ushirikiano huo kwa ajili ya kutupatia ruzuku na vile vile katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo mwaka jana pia iliwasilishwa ripoti ya utafiti mdogo wa hali ya asasi za kiraia uliofanyika Zanzibar mwaka 2014, na baadhi ya changamoto pia zilionekana na haja ya kufanyia utafiti mwingine pia ilionekana na tayari umefanywa kazi na ripoti itawasilishwa hiyo kesho. Kwa hivyo hayo kidogo yanatosha. Ndugu mgeni rasmi, pia kwa mwaka huu tunaendesha tamasha hili la pili kama lile ambalo ni la 11, lakini katika utaratibu mwingine ambao sio ule tuliozoea katika tamasha iliyopita. Kwa hivyo hili la pili tunasema kuwa lengo lake kubwa la mwaka huu ni kujadili kuhusu kukuza uzingatiaji wa masuala ya utawala bora, ikiwa pamoja na ugatuzi wa madaraka kutoka serikali kuu kwenda serikali za mitaa, na pia masuala ya haki za binadamu, mifumo ya usimamizi na taratibu za sheria za nchi pia tazungumza. Hivyo basi, kauli ya mwaka huu inasema kuwa ni misingi ya utawala bora na ustawi wa asasi za kiraia za Zanzibar, ambao kauli mbiu hii inachochea hamasa za wananchi na asasi za kiraia kuwa tayari katika kuelewa na kufanyia kazi kwa njia ya kubadilishana taarifa za msingi katika masuala mazima ya utawala bora pamoja na misingi yake ya uwajibikaji, Uwazi, ushirikishwaji, usalama, maadili ya viongozi wa umma na utendaji kazi wa mihimili ya dola. Kauli mbiu hii imekuja muda muafaka ambapo serikali ipo katika mchakato wa kuifanyia kazi mapitio ya serikali ya sera ya utawala bora ya mwaka 2011 na ikiwa katika mchakato wa kufanya ugatuzi wa madaraka kutoka serikali kuu kwenda serikali za mitaa. Wakati michakato hiyo ikiendelea, asasi za kiraia kwa upande wake inalizungumzia suala hilo kwa kusisitiza kuwa kuweka mkazo zaidi kwa sera iliyofanyiwa mapitio na ugatuzi unaoendelea kuzingatia changamoto zilizopo na hatimaye kufanyiwa kazi ipasavyo. Katika tamasha hili, jumla ya mada 10 zitawasilishwa na wataalamu wetu ambao watatoa ufafanuzi juu ya misingi ya utawala bora katika nyanja mbalimbali ikiwemo suala la ugatuzi wa madaraka, pia namna gani ambapo ugatuzi huo utafanyika katika sekta ya afya, sekta ya kilimo pamoja na sekta ya elimu, na pia itazungumzia masuala ya utawala bora na mipango mikuu ya serikali ikiwemo Dira ya Taifa ya 2020. Katika tamasha hili washiriki wanatoka katika asasi za kiraia ambao ndio wadau wakuu wa tamasha hili kutoka Unguja na Pemba, wawakilishi wa vyama vya wafanyakazi pamoja na wawakilishi wa vyuo vikuu. Mategemeo yetu, mjumuiko huu utawezesha kuwepo kwa mjadala mpana, hatimaye kuibua mbinu zitakazowezesha kufanikisha usimamiaji wa misingi ya utawala bora na kupelekea kuwepo kwa ustawi wa asasi za kiraia Zanzibar. Ndugu mgeni rasmi, kabla sijakukaribisha kutufungulia tamasha letu hili, naomba nitoe shukrani za dhati kwa mara nyingine kwa shirika la The Foundation for Civil Society kwa kuendelea kutupatia msaada wa kifedha na wataalamu katika kuendesha tamasha hili. Na waomba waendelee kuwa nasi katika kuunga mkono juhudi za kufanikisha maendeleo ya asasi za kiraia na nchi yetu kwa ujumla. Pia nashukuru serikali yetu kwa kuweka mazingira mazuri ambayo yanawezesha asasi za kiraia kufanya kazi zake bila matatizo yoyote. Mwisho nasema kuwa naomba nikukaribishe rasmi utufungulie tamasha hili letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ndugu mwenyekiti wa ANGOZA, mama yangu Bi Asha Abud, mwenyekiti wa The Foundation for Civil Society, wawakilishi wa taasisi za serikali, ndugu zangu wana asasi za kiraia, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima na kuweza kukutana hapa leo katika mkutano wetu huu muhimu ambao umelenga katika kutafakari kwa kiasi gani asasi za kiraia zinavyoshiriki katika kuimarisha utawala bora. Lakini niwashukuru pia nyote mlioweza kushiriki katika mkutano huu. Bila shaka bila ushiriki wenu ANGOZA na The Foundation for Civil Society wasingeweza kuorganize huu mkutano. Nikushukuruni sana, mmeshiriki vizuri. Ushiriki kwa kweli unatia imani, na nilipokuja hapa nikawa ninasema kwa idadi kubwa washiriki niliyoiona, nikasema pengine pia tungestahiki tupate viongozi wetu wa kitaifa katika kutufungulia tamasha hili. Lakini tunajua majukumu yamekuwa mengi, viongozi wetu wako Pemba katika shughuli ya kitaifa pia, na wakatutaka sisi wasaidizi wao tuje tuwawakilishe, lakini ili mradi shughuli zetu nazo zisikwame. Niwashukuru pia ndugu zangu walionitangulia katika kuzungumza nanyi. Nianzie kwa Dr. Makame, amejaribu kutupa muktasari wa hatua zilizochukuliwa katika kuimarisha masuala ya utawala bora, Na kimsingi amefanya utafiti mkubwa, nilikuwa nikifuatilia kwa karibu sana. Nimshukuru sana kwa hilo, na najua washiriki wenzangu mlikuwa mkimsikia sana. Mambo mengi yamefanyika katika eneo hili, hususa katika kuangalia jinsi gani asasi za kiraia zinashirikiana na serikali katika kuimarisha utawala bora. Dr. Makame amelizungumza vizuri, lakini pia Profesa Ngowi amelizungumza vizuri na mama yetu Bi Asha Abud. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Lakini pia niwashukuru ndugu zangu wanahabari. Niwashukuru wanahabari kwa sababu wanahabari nao wamekuwa wakifanya kazi kubwa. Hatua zote hizi ambazo zinachukuliwa bila commitment zao, kwa kweli mafanikio yake yasingeweza kuwafikia wananchi wetu. Lakini tumekuwa nao katika shughuli nyingi zinazohusiana na masuala ya asasi za kiraia na utawala bora, na kwa kweli lazima tuwapongeze, wamekuwa wakifanya kazi nzuri ya kukuza uelewa wa wananchi wetu katika maeneo hayo. Ndugu washiriki, tamasha hili ni kielelezo muhimu kinachoonyesha imani mliokuwa nayo kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika jitihada inayoendelea kuzichukua katika kusimamia masuala ya katiba, sheria, utumishi wa umma na utawala bora, ambayo yanaendana na kauli mbiu yetu ya leo hii inayosema misingi ya utawala bora na ustawi wa asasi za kiraia. Ndugu washiriki, asasi za kiraia ni miongoni mwa wadau muhimu wenye dhamana ya kuwaunganisha wananchi na serikali yao katika kusimamia utekelezaji wa mipango ya maendeleo inayolenga kuimarisha hali ya maisha ya wananchi kwa ujumla. Asasi za kiraia zina wajibu mkubwa wa kuchangia katika kusimamia utekelezaji na kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa misingi ya utawala bora. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, napenda kuipongeza sana ANGOZA kwa kusimamia maandalizi ya tamasha hili, lakini pia niwapongeze ndugu zetu the Foundation for Civil Society kwa kubuni na hatimaye kufanikisha kufanyika kwa tamasha hili. Ndugu washiriki, tamasha hili linafanyika katika kipindi ambacho Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na asasi za kiraia imeanza kufanyia mapitio ya sera ya utawala bora mwaka 2011. Asasi za kiraia ni miongoni mwa wadau muhimu wa utekelezaji wa sera ya utawala bora na zimekuwa zikishiriki katika utekelezaji wa sera hiyo kupitia kikosi kazi ambacho kinaundwa kwa pamoja kati ya wawakilishi kutoka asasi za kiraia pamoja na wakurugenzi mipango, sera na utafiti wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sera imeelekeza kwamba kikosi kazi hichi kiwe shirikishi kwa sababu masuala ya utawala bora yanahitaji ushiriki mkubwa wa asasi za kiraia. Na sera imeelekeza kikosi kazi hichi kikutane angalau mara 4 kwa mwaka ili iweze kuwapa nafasi wajumbe wa kikosi kazi hichi waweze kuona kwa kiasi gani tumefanikiwa, lakini pia kama kuna maeneo ambayo tumepambana na changamoto, basi wao waishauri serikali katika kutatua hizo changamoto. Katika utekelezaji wa sera ya utawala bora, ndugu washiriki, serikali imefanikiwa kuanzisha taasisi mbalimbali ikiwemo mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia sheria nambari 1 mwaka 2012 imeanzisha mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi. Sera ilikuwa ni ya mwaka 2011, mwaka mmoja baadaye, kwa sababu sera ilielekeza ili tuimarishe utawala bora lazima tuanzishe vyombo, na miongoni mwa taasisi ya mwanzo iliyoanzishwa katika kutekeleza sera ni mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi kupitia sheria nambari 1 mwaka 2012. Ilielezwa hapa, lakini ni vizuri na mimi nikasisitiza, sote tunashiriki katika kutunga sera. Sera zinaelekeza mambo mengi, lakini yako mengine kwa njia moja ama nyingine yanachelewa utekelezaji wake. Lakini kutokana na commitment za serikali, kutokana na usimamizi mzuri wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ilipoidhinishwa sera hii mwaka 2011, mwaka mmoja baadaye ilipitishwa sheria iliyoanzisha mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi, na ilikuwa ndiyo sheria ya kwanza aliyoisaini mwaka 2012. Sera ni ya mwaka 2011, sheria nambari 1 iliyosainiwa mwaka 2012 ilikuwa ni sheria iliyoanzisha mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi. Kwa hiyo ukiangalia Scenario hii unaona zile commitment za serikali katika kuimarisha utawala bora hususa katika eneo hili. Mamlaka imeshafungua ofisi zake Pemba kwa sasa na tayari imekuwa ikifanya kazi nzuri, sote tunaelewa, na nichukue fursa hii kukushukuruni sana wanaasasi. Nazo taarifa kwamba mwanzoni mwa mwezi huu asasi za kiraia private sector ilitiliana MOU na mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi katika kuimarisha mashirikiano. Ni miongoni mwa maeneo muhimu sana. Mapambano haya yanahitaji ushiriki mkubwa wa asasi za kiraia. Kwa hiyo nichukue fursa hii kukukumbusheni tu kwamba ni muhimu sasa tukajipanga vizuri katika kutekeleza yale ambayo yamo katika MOU ile, kwa maana ya Memorandum of Understanding kati ya Civil Society pamoja na mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi. Sisi tuliona tuanzishe mamlaka ya kuzuia, sio kupambana kama walivyofanya wenzetu Tanzania Bara. Adhima ya serikali ni kuzuia vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi, na ndio maana mamlaka hii inafanya kazi kubwa sana ya kutoa elimu kwa umma juu ya athari za vitendo vya rushwa katika jamii yetu. Lakini pia sera ilielekeza kuanzishwa kwa tume ya maadili ya viongozi wa umma, na tume imeanzishwa kupitia sheria nambari 4 ya mwaka 2015. Disemba mwaka jana, viongozi wote waliotajwa katika sheria ya tume walitakiwa kuhakikisha kwamba si zaidi ya tarehe 31 Disemba mwaka 2016 wanajaza tamko la mali na madeni. Taarifa tulizonazo, viongozi wote ambao walitajwa mle wameshafanya kazi hiyo, na kazi ambayo inaendelea sasa ni ya tume kuhakiki yale ambayo yamejazwa katika lile tamko. Tamko linaitwa la mali na madeni. Mara nyingi wananchi tuna focus katika mali, lakini ni la mali na madeni. Viongozi nao ni sehemu ya jamii na bila shaka wana madeni, hawataji tu mali zao, lakini pia na madeni ambayo wanadaiwa. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo yalitajwa katika sera na tayari yameshasimamiwa. Nichukue fursa hii pia kwa kukushukuruni nyie wana asasi za kiraia na jinsi mnavyoendelea kushirikiana na tume hii ya maadili ya viongozi wa umma katika kukamilisha kazi zake. Aidha, katika mwaka huu wa fedha 2017/18 serikali imeanza utekelezaji wa mpango wa ugatuzi. Umeelezwa hapa karibu na wote walionitangulia. Maeneo ya ugatuzi yameelezwa vizuri na Dr. Makame ameeleza vizuri, Mama Asha Abud, maeneo yanayohusiana na masuala ya afya, elimu pamoja na kilimo. Kwa sisi ambao tunasimamia utawala bora, hii ni eneo muhimu sana la kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanashirikishwa kikamilifu katika yale maeneo ambayo yanawahusu. Adhima ya serikali ni kumegua baadhi ya majukumu ambayo awali yalikuwa yanasimamiwa na serikali kuu, sasa kuyapeleka katika serikali za mitaa, ili wananchi wetu sasa wapewe fursa ya wao wenyewe kushiriki katika kupanga na kuamua yepi wanayahitaji kwa wakati ule. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya hatua ambazo zimetekelezwa katika yale mambo ambayo yaliainishwa katika sera yetu. Ndugu washiriki, serikali pia imeimarisha ushiriki wa makundi mbalimbali ikiwemo watu wenye mahitaji maalum katika vyombo vya kutoa maamuzi ikiwemo serikali kuu na baraza la wawakilishi. Lengo la hatua hii ni kuhakikisha kwamba maslahi mapana ya makundi haya yanapata kuzingatiwa ipasavyo katika mipango ya muda mrefu na muda wa kati ya serikali. Aidha, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeridhia Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya kazi zake Zanzibar ili ishirikiane na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kukuza misingi ya utawala bora. Hizi ni baadhi tu ya hatua ambazo zimechukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha misingi ya utawala bora. Nichukue fursa hii kukuombeni nyinyi wanachama wa asasi za kiraia kuendelea kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha amani na utulivu ili utawala bora uendelee kuimarika hapa Zanzibar. Ndugu washiriki, tamasha la mwaka huu limebeba ujumbe mzito unaosema misingi ya utawala bora na ustawi wa asasi za kiraia. Kauli mbiu hii ni muhimu sana, kwani inakukumbusheni wanachama wa asasi za kiraia juu ya umuhimu wa kutekeleza majukumu yenu kwa kuzingatia misingi ya utawala bora. Nikupongezeni kwa uchaguzi mzuri wa kauli mbiu. Ndugu washiriki, lazima tukiri kwamba moja kati ya kazi ngumu ni kutafuta kauli mbiu yenye mnasaba na hizo shughuli. Na mie nina hakika mlipata kazi nzito sana. Pengine hii forum haikuwa rahisi kuyaeleza hayo, lakini nina hakika kabisa mlijadiliana, yako maeneo mkakubaliana, lakini yako maeneo pia hamkukubaliana. Lakini mwisho wa siku mliamua tuwe na kauli mbiu hii inayosema misingi ya utawala bora na ustawi wa asasi za kijamii. Ndugu washiriki, zipo taarifa kwamba baadhi ya asasi za kiraia zinaendeshwa bila kufuata katiba ilizojiwekea au kukosekana uwazi wa mapato na matumizi ya asasi husika. Lakini pia zipo taarifa kwamba baadhi ya asasi za kiraia zinajishughulisha na shughuli ambazo hazimo katika malengo iliyoanzishwa kwake, na mbaya zaidi, shughuli hizo haziendani na mila na silka zetu wa Zanzibar. Pamoja na kauli mbiu inayoelezea juu ya misingi ya utawala bora na ustawi wa asasi za kijamii, lakini kwa bahati mbaya yako maeneo hatujafanya vizuri sana sisi kama asasi, na bila shaka tukubali kwamba yako maeneo tumefanya vizuri sana. Tunajua na taarifa zipo kwamba baadhi ya asasi pengine kwa bahati mbaya sana wamekuwa hawazingatii misingi ya utawala bora katika majukumu yake. Transparency ya fedha haiko vizuri, lakini usishangae hata baadhi ya hizo asasi hazifanyi hata uchaguzi ambao umeelezwa vizuri katika katiba zake. Lakini tumeshuhudia hivi karibuni, hasa ambao tuko mjini hapa, tunasikia baadhi ya asasi zimekuwa zikifanya kazi nyingine ambazo haziendani na mila na silka zetu. Tukio lililotokezea hivi karibuni katika hoteli ya Masan, wengi mnajua, pengine si vyema kulizungumza black and white hapa, lakini nyie mnaelewa. Inawezekana pengine kwa bahati mbaya hayo yanafanyika. Sasa ni jukumu letu sisi wanaasasi tukumbuke kwamba uwepo wetu unasimamiwa na misingi ya sheria, lakini pia unasimamiwa na misingi ya utawala bora. Ni vyema tukajikita zaidi katika yale maeneo ambayo hayataleta ukakasi katika usimamizi kwa masuala yetu. Niwakumbushe tu wale wengine, nichukue fursa hii kuwakumbusha kwamba nchi yetu inaongozwa kwa kufuata misingi ya katiba, sheria na utawala bora. Hivyo ni vyema tukajiepusha na mambo ambayo yanaweza kupelekea uvunjifu wa sheria tulizojiwekea. Serikali inaahidi kuendelea kuweka mazingira mazuri kwa asasi za serikali ili ziweze kukua na kushirikiana na serikali katika kuendeleza maendeleo ya nchi yetu. Lakini bila shaka serikali haitasita kuchukua hatua pale itakapoona inafaa, iwapo itaonekana kwamba baadhi ya asasi zinajikita zaidi katika mambo ambayo hayaendani na mila na silka zetu. Nitoe rai kwenu kwamba ni vyema tamasha hili likatumika kama ni sehemu ya kujitathmini juu ya uwezo wenu na kubaini mapungufu yenu katika utekelezaji wa majukumu yenu. Hatua hii ni muhimu sana, kwani itakupeni fursa kutoa maoni yenu juu ya mafanikio na changamoto zenu ili mapitio ya sera ya utawala bora yatakapokamilika muweze kwenda sambamba na ari mpya katika utekelezaji wa sera hiyo kwa kushirikiana na serikali. Ndugu washiriki, ushirikiano uliopo baina ya asasi za kiraia na serikali ni wa kupigiwa mfano, ambapo haupo katika baadhi ya nchi duniani. Wenzetu sio rahisi kuona kwamba asasi za kiraia zinakaa pamoja kujadiliana baadhi ya mambo na serikali. Wanaasasi tunayajua haya, lakini hapa Zanzibar asasi za kiraia zimekuwa zikishirikiana na serikali katika utengenezaji wa sera za kitaifa, ikiwemo mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini ambao hivi sasa uko katika hatua ya utekelezaji baada ya kufanyiwa mapitio kwa mashirikiano na asasi za kiraia.
Dira 2020 imefanywa pamoja kwa kushirikiana na asasi za kiraia. Hatua hizi za mashirikiano ni muhimu sana zikaendelezwa mpaka katika ngazi ya wilaya na shehia, ambapo harakati za kimaendeleo zimeongezeka kwa kasi kutokana na kuimarika kwa ushirikishwaji wa wananchi kupitia mpango huu wa kitaifa wa mageuzi. Aidha, sera na sheria ya serikali za mitaa ya mwaka 2014 imetoa fursa kubwa kwa asasi za kiraia kushiriki katika kupanga na kufuatilia utekelezaji wa mipango ya maendeleo kwa faida ya wananchi wetu. Ni matarajio yangu kuwa asasi za kiraia zinatumia fursa hii vizuri kwa lengo la kuleta maendeleo endelevu kwa manufaa ya watu wote. Ndugu washiriki, napenda nisisitize kwamba suala la utawala bora ili liwe endelevu linahitaji mashirikiano ya pamoja kati ya serikali na asasi za kiraia. Asasi za kiraia zinapaswa kuzingatia hili na kuimarisha majadiliano ya pamoja na wadau mbalimbali ikiwemo serikali na makundi mengine katika jamii. Kwa kumalizia, naomba nichukue fursa hii kuipongeza shirika la Foundation for Civil Society kwa kuwa karibu na asasi za kiraia hapa Zanzibar, kwa kuweza kusaidia kifedha na kiutaalamu na kufikia hatua ya kukomaa. Aidha, nipongeze tena ANGOZA kwa kuandaa tamasha hili ambalo kwa kweli limefana sana. Ni matarajio ya serikali kuwa asasi za kiraia zitatumia fursa hii ya tamasha hili kutoa michango na maoni mazuri yenye lengo la kujipanga vyema katika kuimarisha misingi ya utawala bora ambayo ni muhimu katika kufanikisha utekelezaji wa mipango yetu. Serikali kupitia wizara inazikaribisha asasi za kiraia kukutana na kujadili masuala mbalimbali ya utawala bora kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Niseme tena kwamba mlango wa Ofisi ya Rais Katiba, Sheria na Utumishi wa Umma uko wazi. Tuitumie vizuri fursa hii, na wanaasasi lazima tukumbushane kwamba katika awamu hii ambayo tunaendelea nayo, serikali iliweka mkazo maalum katika eneo hili la utawala bora. Serikali imeziunganisha zilizokuwa wizara tatu hapo awali, iliyokuwa Wizara ya Utawala Bora, iliyokuwa wizara inashughulika na katiba na sheria, lakini pia iliyokuwa wizara inashughulika na masuala ya utumishi wa umma. Imeunda wizara moja ya Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Lakini kutokana na kuelewa umuhimu wa swala la utawala bora, ikaona ni vyema iweke eneo maalum litakalohusiana na masuala ya katiba, sheria na utawala bora. Serikali ingeweza tu kuamua tu ikawe na katibu mkuu na watendaji wengine wa wizara hii na shughuli zikaendelea, lakini iliona ni vyema kutokana na umuhimu wa suala hili la utawala bora tukawa tuna naibu katibu mkuu anayeshughulikia masuala ya katiba, sheria na utawala bora. Sasa mimi nikuombeni wanaasasi, tuitumie vizuri fursa hii, tuimarishe mashirikiano kati yetu na serikali na tusichoke kushirikishana katika masuala haya kila pale fursa inapopatikana. Tusisubiri ANGOZA wakatuita hapa na the Foundation for Civil Society. Sisi wanaasasi, kwa sababu tumesajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi hii, basi tuzitumie hizi fursa za kukutana pamoja na taasisi za serikali kujadili changamoto zinazotukabili. Nimalizie kwa kuainisha baadhi ya mambo ambayo yamefanyika katika hili eneo linalohusiana na masuala ya utawala wa sheria kama ni sehemu ya utawala bora. Serikali imefanya mapitio, Dr. Makame alitaja mambo mengi hapa, lakini miongoni mwa mapitio ya sheria yaliyofanywa ilikuwa pamoja na ile sheria ya ushahidi ya mwaka 1917. Tulikuwa tunatumia sheria iliyokuwa ina miaka 100 toka mwaka 1917, lakini imefanywa mapitio na sasa tuna sheria mpya ya ushahidi ya mwaka 2016. Moja kati ya jambo kubwa ambalo lilikosekana, ambalo pia lilikuwa likikwaza utawala wa sheria, likikwaza utawala bora, ilikuwa ni mfumo wa ukusanyaji ushahidi kupitia sheria ile. Sheria yetu haikuwa ikitambua ushahidi wa kielektroniki. Kwa hiyo kama kosa la jinai litafanyika, hata kama una CCTV kamera ambayo imeliona lile kosa, usingeweza kutoa ushahidi huo mahakamani na mtuhumiwa akatiwa hatiani.
Lakini mapitio yamefanywa na tushukuru sheria ile imefutwa. Lakini pia katika kikao kinachofuatia cha Baraza la Wawakilishi tutawasilisha mswada mpya wa sheria ya Mahakama ya Kadhi. Wengi wanaasasi tunajua tulikuwa tunatumia sheria ya Mahakama ya Kadhi nambari 3 wa mwaka 1985. Sheria nzima ilikuwa ina vifungu 11. Sasa unaweza kujiuliza, nchi kama hii Zanzibar ambayo wananchi wake wengi ni Waislamu walikuwa wakiongozwa na sheria yenye vifungu 11 katika eneo linalohusiana na maslahi na migogoro, mgawanyo wa mali za Kiislamu, ndoa na talaka. Serikali imefanya mapitio na sheria ile imeshasomwa kwa mara ya mwanzo katika kikao kilichofungwa mwezi Mei, na tunatarajia kikao kitakachoanza tarehe 27 cha Baraza la Wawakilishi sheria hii ijadiliwe. Nilifarijika sana niliposikia kwamba kamati ya Katiba na Utawala Bora ilikutana na wanaasasi kupata maoni yao kabla ya sheria ile haijawasilishwa, na wengi mlichangia, na nikuombeni tuendelee kuwaomba waheshimiwa wetu waipitishe sheria ile, kwa sababu moja kati ya jambo zuri ambalo limefanyika katika sheria ile, sasa inaruhusu utaratibu wa usuluhishi wa migogoro inayohusiana na migogoro inayowasilishwa kwenye mahakama ya kadhi. Awali hilo halikuwepo. Ukiwa na mgogoro wako nyumbani wa kifamilia, talaka, matunzo ya watoto, sijui mgawanyo wa mali, ulikuwa unakwenda tu mahakamani, unampa nafasi sasa kadhi akaamue. Ataamua kwa upande wako au kwa upande wa pili. Hilo tulikuwa ni jukumu ambalo tuliliacha kwao. Lakini sasa tumeamua kwamba itupe nafasi ya kujadiliana kwanza. Kwa hiyo utafungua kesi mahakamani, lakini utamwambia hakimu kwanza tulia, mwanandoa mwenzangu atakuja, tujadiliane kwanza, tutatue huu mgogoro, ni wa familia. Kwa nini mahakama ikakuamlie? Lakini inawezekana yako maeneo mpaka mahakama iingilie kati. Sasa tumetoa hiyo fursa kwanza, angalau wiki mbili kabla wanafamilia wapewe fursa wajadiliane. Inawezekana mzozo umeletwa, umesababishwa na mambo tu jirani na mambo mengine. Sote tuna familia, tunajua. Sasa tuombe na tuchukue fursa hii kuomba waheshimiwa wawakilishi watumie busara zao kujadili sheria hii na hatimaye ipitishwe ili iweze kutusaidia. Lakini mapitio ya sera imetajwa, tumekamilisha sera ya msaada wa kisheria, kilikuwa kilio kikubwa. Tunajua tuna makundi mengi ya wananchi ambao wanahitaji kupewa msaada wa kisheria, wanakwazwa na mambo mengi kwenye jamii. Tunazo asasi zinashughulika na masuala haya, lakini tulikosa coordination katika kuliratibu hili jambo. Tumekamilisha sera hiyo, tumeshapewa idhini na serikali kuu. Hatua iliyobakia sasa hivi ni kufanya tu launching ya hilo jambo, ili sasa tuwatambue wale vijana wetu wanaotoa msaada wa kisheria kwenye ngazi ya majimbo hadi shehia. Sio kila mzozo leo ambao wewe unahitaji uende mahakamani. Inawezekana kuna mzozo umeibuka, huna tu taaluma nao, lakini ukimpata mtu wa kukupa msaada wa kisheria ambaye anatambulika rasmi, mzozo huo unaweza ukamalizika na tukapunguza mrundikano wa kesi kwenye mahakama zetu. Sasa katika ile reform ambayo alikuwa anaizungumzia Dr. Makame ya legal sector reform, haya yote yamekamilia na hatua iliyobakia sasa ni kushirikiana tuna sisi wana asasi za kiraia ili kuhakikisha kwamba haya nayo yanaanza kutekelezwa. Tulikuwa tuna changamoto kubwa juu ya sheria ya adhabu, Penal Act, pamoja na sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Yamekuwa yakisemwa sana haya na serikali imesikia kilio, sheria hizi zimeshapitiwa na tuna imani sio muda mrefu nazo zitasomwa kwa mara ya kwanza katika Baraza la Wawakilishi. Lazima tukubali sheria zetu kwenye baadhi ya maeneo zilikuwa hazitoi adhabu stahiki, na kama huna sheria nzuri manake pia unakwaza utekelezaji wa misingi ya utawala bora, hasa katika lile eneo linalohusiana na utawala wa sheria. Wananchi wengi walikuwa wanasema adhabu ambayo anapewa mtu ambaye amefanya vitendo vya udhalilishaji haiendani na uzito wa lile kosa lenyewe. Serikali imeliona hilo, sheria hii imeshapitiwa na hatua iliyobakia sasa ni kupelekwa tu kwenye vikao vya makatibu wakuu, na tumependekeza tuongeze adhabu. Wazungumzaji wa mwanzo walisema kazi ya serikali ni kuweka hizi instruments, ni kuweka vyombo.
Na kuvisimamia. Tumependekeza tuongeze adhabu, na yako maoni pia tuyaondoe makosa haya katika yale makosa ambayo yatakuwa na dhamana, pengine inaweza kutusaidia katika kupunguza hivi vitendo vya udhalilishaji hususa kwa watoto wetu, kina mama na watu wenye makundi maalum. Lakini pia na sisi kama wanajamii lazima tujipange vizuri, kwa sababu unaweza ukawa tu na sheria kali sana zinazotoa adhabu kubwa, lakini wanafalsafa wengine wanasema bado hata ukiwa una sheria za aina hiyo pengine usiliondoe hilo tatizo, lakini ni moja kati ya hatua muhimu. Sasa tuendelee kushirikiana kwa pamoja, tuhakikishe kwamba tunaimarisha masuala haya ya utawala wa sheria, ikiwa ni sehemu ya kuimarisha misingi ya utawala bora, ili hatimaye tuwe tuna sheria ambazo zitakidhi mahitaji ya sasa na ya baadaye. Ndugu zangu wanaasasi, baada ya maelezo hayo, natamka kuwa sasa tamasha hili la 11 la asasi za kiraia la mwaka 2017 nimelifungua rasmi na nikushukuruni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nasi tunakushukuru sana kwa kutufungulia na shukurani umepewa na wengi, lakini kuna neno la shukurani ambalo limeandaliwa rasmi na litatolewa rasmi kabisa. Naomba sasa nimkaribishe mjumbe wa kamati tendaji ya ANGOZA ili na yeye atoe neno la shukurani kwako ambalo hilo ndo litakuwa rasmi zaidi. Bwana Adil, tafadhali.
Ndugu mgeni rasmi, ndugu naibu katibu mkuu Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, rafiki yangu Bwana Simba, ndugu mwenyekiti wetu wa ANGOZA dada yangu Asha Abud, viongozi wenzangu, washirika wetu wa kimaendeleo, washirika wetu wadau waliotusaidia Foundation for Civil Society, waandishi wa habari, mabibi na bwana, salamu alaikum. Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutupa uzima na uhai na kuweza kukutana hapa leo hii asubuhi. Nadhani wajumbe wetu wote waliosimama hapa walioeleza, basi tumefarijika kwa maneno yao. Lakini pili, nimepewa kazi ya kuweza kutoa neno la shukrani. Neno langu la shukrani kubwa nimwambie ndugu mgeni rasmi kwamba kuja kwake peke yake hapa tumefarijika, na akaonyesha uwezo wake, vipaji vyake, na tunamfahamu na tunamkubali, kwa sababu Mheshimiwa Waziri hata kumkubali kumwambia aje afanye kazi hii kwa niaba yake, basi uwezo wake unatambulikana. Kwa hivyo Bwana Simba, tunakuelewa, tunakufahamu na shukrani sana kwa yote yale ambayo umetueleza. Naamini kwamba kazi zenu za utawala bora, hasa katika sera ambayo ya utawala bora, mimi mwanzo nilifikiri kwamba ile sera imetengenezwa, imetiwa katika makabati, kumbe inafanyiwa kazi katika hali ya juu sana. Hatua nyingi mshatekeleza. Umenifaraji na nimefarijika sana, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, basi tunakuahidini sisi asasi tuko karibu na nyinyi na tutaendelea kufanya kazi ya pamoja kuona kwamba maendeleo ya kuimarisha raia, jamii, siasa na utamaduni inafanikisha hapa Zanzibar. Ndugu mgeni rasmi, umetukumbusha mengi. Umetukumbusha kuhusiana na suala la uzuiaji wa rushwa, mamlaka mlioweka, lakini vile vile maadili ya nchi, hizi taasisi ambazo mmeziweka. Kwa kweli vile vile tunafarijika. Na haya yote ni muhimu sana. Lakini lazima kama sisi asasi za kiraia tujue wajibu wetu na sisi. Kwa sababu sisi nasi tumekuwa na uhuru, serikali imetupa uhuru, uhuru wa kukusanyika. Nakumbuka katika katiba kifungu cha 20 tumepewa nafasi hiyo. Kwa hivyo nadhani tusitumie nafasi hiyo ya kufanya mambo ambayo ovyo ovyo.
Lazima tujitathmini vizuri kila tunapofanya shughuli zetu za kazi. Tunaaminika, serikali imetuamini na ndio maana wakatupa kibali cha kuweza kufanya kazi kama jumuiya. Tunakushukuru sana kwa kutuzindua na inshallah tutafanya kazi kama tulivyoamrishwa katika leseni mliotupa ya kufanyia kazi hapa nchini. Mimi nakushukuru na nachukua nafasi hii kuwashukuru vile vile Foundation for Civil Society kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana ya kuweza kutudhamini kifedha, lakini vile vile kiutaalamu. Lakini nishukuru sana Angoza nayo kwa ajili ya kuandaa mkutano wetu huu. Labda la mwisho kabla sijaondoka hapa, ningelimpa somo kidogo rafiki yangu Simba, ili akiondoka hapa aweze na yeye kutekeleza haya mengine ambayo tutakayoyajadili kwa siku mbili hizi. Mimi nitamtolea hadithi ndogo juu ya mtoto alifukuzwa skuli au juu ya mtoto alifukuzwa shule. Hadithi ya mtoto ambaye alifukuzwa skuli ni kwamba mtoto yule alimwambia mwalimu wake, "You know, you are getting your salary because my father is paying." Mwalimu alikasirika sana kusikia habari ile, kwamba anaambiwa mshahara anaupata yeye mwalimu ni unatokana na ada ya skuli anayolipia babake. Mwalimu kakasirika. Hasira zake zimepelekea kumpiga yule mtoto na kufukuza skuli. Huo ni upande mmoja wa shilingi. Lakini upande wa pili wa shilingi, yule mtoto hakufanya kosa. Yeye kamkumbusha mwalimu wajibu wake, kamkumbusha ufanisi wa kazi yake, kamkumbusha uaminifu wa shughuli zake, kamkumbusha uwazi, kamkumbusha wajibu wake, lakini pia kamkumbusha usawa uliokuwepo. Mwanafunzi yeye aliambiwa na walimu wake kwamba tunataka mulipe ada skuli. Ada hizi ndizo zitakazojenga skuli, itaboresha skuli, italipa walimu mshahara, itanunua chaki na itanunua vifaa vinginevyo. Sasa mtoto kalichukua lile, na ndio maana akamwambia mwalimu kwamba baba yangu analipa pesa na mshahara wake ndio na mchango wake ndio unakufanya wewe ulipwe mshahara, bila yeye singe. Kwa hivyo tekeleza shughuli zetu hizi. Kwa hivyo hiyo imekuwa no. Sasa anasema kwamba sisi sasa kiraia MDAS, yani serikali, taasisi, wizara, idara na wananchi kwa ujumla, nadhani tuna wajibu sasa hivi ya kuweza kujifunza kiukamilifu misingi ya utawala bora. Misingi ya utawala bora ni muhimu sana kujifunza, na tunaiomba serikali iongeze juhudi hasa kupitia kwako Mr. Simba, ifanikishe swala hili, iweze kutoa taaluma, ituwezeshe sisi taasisi, lakini vile vile iwezeshe jamii kwa ujumla wafahamu misingi ya utawala bora. Baada ya machache, nawashukuruni nyote kwa ujumla, na inshallah.